Waalikwa, lengo kuu la ziara ya balozi wa pamba ni kwa ajili ya kuhamasisha kilimo cha pamba ndani ya wilaya ya Rorya. Mkuu wa wilaya kwa nafasi. Ifuatayo ni taarifa ya kilimo cha pamba katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Rorya ni miongoni mwa wilaya zinazolima pamba katika mkoa wa Mara. Aidha, kilimo cha pamba katika wilaya ya Rorya kilianza mwaka 2016. Mheshimiwa, usambazaji wa mbegu za pamba kwa msimu wa mwaka 2022 2023, katika kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mbegu za pamba na kuzipanda mapema, usambazaji ulianza tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 hadi tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo jumla ya tani 3.02 zilipokelewa na vyama vitatu vilivyotajwa hapo juu vya msingi ambavyo ni Raboa AMCOS, Miroche AMCOS pamoja na Mirare AMCOS kama inavyoonekana katika jedwali hapo chini. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na balozi wa pamba, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya basi ya kuwa tumepokea taarifa kutoka kwa Mkuu wa Idara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi, basi nikukaribishe uweze kufungua kikao hiki na kumkaribisha balozi wa pamba aweze kuungana na sisi.
Tanzania oye! Mama Samia oye! Mara oye! Rorya oye! Pamba oye! Balozi wa Pamba oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Balozi wa Pamba ambaye kiongozi kwenye nyanja mbalimbali ya serikali, katibu tawala, mkurugenzi, lakini na viongozi wote tuliokuwepo hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema, lakini kutukutanisha leo katika kikao kazi hiki ambacho kinakwenda kujadili mustakabali mpana wa zao la pamba katika wilaya yetu hii ya Rorya. Ardhi ambayo inaendana sambamba na zao na kilimo cha zao la pamba, wilaya yetu ipo. Kikubwa tunataka kuona kwamba zao letu hili la pamba katika wilaya yetu ya Rorya lilimwe kibiashara, na hiyo ndio dira ya serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio hicho anachokifanya balozi wa pamba. Tunapofanya kilimo, tunatoka katika kilimo kile cha kimazoea tunakwenda katika kilimo cha biashara. Tuendelee kutoa ushirikiano kwa balozi ambaye atapita, tutaanza leo, lakini atapita kwenye kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha kwamba elimu hii, mwamko huu na mabadiliko yanaonekana. Kila mmoja, afisa kilimo, mtendaji wa kijiji na viongozi wa serikali wabebe hii ajenda. Ni ajenda sasa wanakabidhiwa mikononi mwao, inakwenda kuleta ile sense ya ownership ya mradi, sense ya ownership ya kilimo cha pamba katika wilaya yetu ya Rorya.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kushukuru sana na kusema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Waingereza wana msemo unaosema yani yale yote yanayoanza vizuri huisha vizuri. Na mimi ninaamini kabisa kwa maana hii ya leo tumeanza vizuri. Kwa nini? Kwanza umetukubalia kutufanyia kazi hii ya kufungua semina yetu, lakini pili umebariki. Kwa hiyo hata kama utatoka utakwenda kwenye majukumu mengine, tunajua kwamba tukienda kwenye field mkuu wetu wa wilaya ataendelea kufuatilia jambo hili. Leo tunapokuja hapa katika wilaya ya Rorya, tunakuomba mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji na wakuu wote mliokuja katika jengo hili, tusaidieni kupeleka ujumbe kwamba kuanzia sasa watu wetu waache kabisa tabia ya kurusha mbegu na kurusha mbegu na kusema tutakutana wakati wa maulidi. Hapana. Halmashauri ya wilaya ya Rorya tukubaliane basi katika hii kampeni tunayokwenda nayo, ili tuweze kufikia sasa kile kiasi ambacho kimetamkwa na Mheshimiwa Rais cha kuwa na tani zipatazo milioni 1 mwaka 2025. Kila mwanarorya Yeyote mwana Rorya yeyote yule anayefanya biashara, anafanya mambo ya hoteli, anafanya mambo ya bodaboda, anayevua samaki, shughuli zote za kibiashara ambazo za halali zinazoleta tija, aende awe na walau eka moja katika wilaya yetu ya Rorya. Na katika hilo tunafanya nini? Yako mambo tunafanya. La kwanza, tunaleta mbegu na hatumtozi mkulima, zinapatikana, anachukua. Na moja ya mambo tutakaomba hapa ni kupata sasa idadi ya watu ambao watakubaliana na hiyo rai, ili tuweze kukisia sasa kwamba ni kiasi gani kinachotakiwa cha mbegu kuja hapa. Viatilifu hapa namaanisha sumu, nazo zitatolewa hapa. Bodi ya Pamba kupitia maelekezo ya serikali italeta hapa kutoka Wizara ya Kilimo hapa viatilifu. Tatu, bomba za kunyunyuzia vinaitwa vinyunyizi, navyo vipatikane, na elimu hii ipelekwe mpaka kule vijijini. Kwa hiyo hilo ndilo moja lililotuleta hapa, na tunawaomba ndugu zetu mseme yes. Yes.
Okay. Tukio la leo limetupa nafasi, lakini pia tukio la leo limetupa na hamasa ya kwenda kuwasisitiza wakulima ili waweze kupata moyo na hamu ya kuweza kulima hiki kilimo cha pamba. Maana tumeonyeshwa zamani walikuwa wakitumia vipimo vile ambavyo vilikuwa vinawapa hasara, lakini kwa sasa tumeona vipimo au space ambazo zinaweza kutumika zitawapa mavuno mengi, na wingi wa mavuno ndio nafasi kubwa ya kuweza kupata fedha. Semina hii imeletwa kwetu kwa sababu sisi ndio wadau tulioshikilia gurudumu zima la kilimo, na sisi ndio tulioko kule chini kuweza kuwahamasisha hawa wakulima waweze kuwa moyo na kupata nguvu za kuweza kufanya kazi na kupata mavuno. Kikubwa tunasema 75% ya wananchi ni wakulima, na hili zao lilikuwa ni geni kwa upande huu huko, ila kwa sababu ya hii semina itatufanya tuweze kuwahamasisha, maana hao ndio wadau wakubwa wa kilimo. Ni kwenda kuwahamasisha tu kwamba zao hili ni safi, lakini pia ni sehemu ya wao kuweza kupata kuongeza kipato.
Tukio la leo limetujenga sisi kama maafisa kilimo, kwa maana kwamba tunaenda kuelimisha wale wakulima kutokana na tulichoelimishwa leo kwamba wanaenda kuboresha kilimo chao, lakini pia wanaenda kupata mapato ya kilimo hicho kwa kiwango kikubwa zaidi. Nilichojifunza ni kwamba elimu inaendelea kutolewa na kwamba kuna vingine nimejifunza zaidi kwamba nilikuwa sifahamu kwa nyuma, lakini nimeboresha kwa staili moja ama nyingine. Lakini pengine nilichokijua kwamba wakulima wanaenda kuhamasika zaidi kwa sababu tulichokipata hapa ni kizuri na tutaenda kukieneza kwao. Mimi nazidi kuambia kwamba waendelee kutuelimisha kwa sababu wanavyozidi kutuelimisha ndio tunavyozidi kutoa elimu ya juu kule kwa wakulima, lakini pia wakulima wale watazidi kuelimika zaidi na watazidi kuongeza kipato.
Semina ya leo imenijenga katika nyanja ya upandaji wa mazao, yani katika kilimo kizima cha pamba, kwamba imenijenga ili tuweze kuepukana na kilimo kile cha kizamani cha kutumia spacing ya 90 kwa 40 na kwenda kutumia kilimo cha spacing ya 60 kwa 30. Hii itasaidia wakulima kuweza kupata mazao ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo, semina ya leo imenijenga kwa mambo hayo tofauti. Kwa kupitia semina hii ambayo nimeipata leo, kitu ambacho mimi naweza nikawasihi wakulima ni kujihusisha na kilimo cha pamba, kwa sababu kilimo cha pamba ni kilimo cha kibiashara.
Tell me pretty